Ni mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu kwa staili yoyote mnayoipenda, na zitangulizieni nafsi zenu kheri, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Huku Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu kwa staili mnayopenda. Huku Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wake zenu wao ni nguo yenu na nyinyi ni nguo yao. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, wao ni nguo yenu na nyinyi ni nguo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba mlikuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu, sasa hivi amezikubali toba zenu na amewasamehe. Basi wavaeni, fabashiru, wavaeni hao wake zenu, kumbatianeni nao, ingilianeni nao, lakini wabtagu ma kataba Allahu lakum, tafuteni kiasi cha watoto alichokuandikieni nyinyi Mwenyezi Mungu katika ndoa yenu. Tafuteni kiasi cha watoto hao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikieni nyinyi. Watukufu wa Islamu, hapa wanawazuoni wakatusomesha kwamba kuna kitu kinaitwa adabu jimai, principle za mahusiano kati ya mke na mume chumbani, kitandani. Adabu za kitandani, kila mwanachuoni kaandika alivyoandika, kuzitohoa aya mbili nilizowanukulia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo vyumbani mwetu, si mahala mwa mtu kufanya anavyotaka yeye. Kuna maelekezo ya Qur'an, namna gani watu waishi nyumbani na wake zao, namna gani watu wawe kitandani na wake zao. Mtukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazifungua adabu za kitandani kwa kutufunza. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalaysa kad ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaqun, alipofuatwa na fuqara malofa waliokwenda kuonyesha wasiwasi wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Mwenyezi Mungu anavyowapendelea matajiri na kwamba kuna namna ya matajiri kwenda peponi na maskini wakaungua. Mbona kama kuna kaupendeleo? Mbona kama kuna upendeleo?
Amefundisha masahaba wake kila kitu, ameelekeza mambo yote, lakini kwa kuwa msikitini tuko wengi na marika yetu ni tofauti, nieleze tu kwamba miongoni mwa adabu za mahusiano ya kitandani kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ni usafi. Usafi.
Watukufu wa Islam, nasema hapa hapa unaweza ukaitumia akili yako na ukaanza kupata majawabu ya namna gani tunavyotakiwa tufanye mahusiano na wake zetu nyumbani na adabu gani tunayotakiwa tuizingatie. Watukufu wa Islam, wake zetu watakapokuwa sasa wako safi, wako safi na wako tahara, tunatakiwa tuwatumieje sasa? Ndio walipofika watu wa Maka, walipofika Madina baada ya kuhama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza jamii mpya kule, na miongoni mwa tekniki alizozitumia ni kuwachanganya mtu wa Madina na mtu wa Maka. Yaani mwanamke kutoka Maka aolewe na mtu kutoka Madina, mwanamume wa Madina aoe mwanamke Maka, ukapatikana mchanganyiko, watu wakawa wanaishi katika maisha hayo. Zikaibuka habari za chumbani, zikaibuka habari za chumbani. Wanawake wa Madina wanawaona wanaume wa Maka Muhajirini hawako moto, hawana mitindo, hawajui staili. Vipi, mnatoka wapi nyinyi? Mbona hamna mambo? Wanaume wa Maka Muhajirini wanauliza wanawake wa Madina, kwani huko kwenu mkoje? Huku kwetu mambo moto, yaani unaweza ukawa kwa nyuma, kwa mbele, juu juu, kichwa chini, yaani huku kwetu ni mambo kwelikweli, mbona nyinyi mnakuja mgodoro? Watu wa Maka wakawaambia wanawake wa Madina kwamba sisi kule kwetu kiitikadi, mwanamume yoyote atakapomwendea mke wake katika staili ya kimgongo mgongo, mtoto atazaliwa ana malolo, ana makengeza. Kwa hiyo ndio maana sisi tuko hivi hivi tu, shoo kwa shoo, hakuna mtindo mwingine. Haya hatuyajui sisi. Ghasia hizi zikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashtakiwa, anaelezwa kwamba bwana, wanawake hawa wanatuona sisi majibaridi sana, hatuna mihemko, hatuna mambo, hatuna mitindo. Vipi? Mtume hajajibu. Qur'ani inashuka, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, fatu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu katika staili yoyote mnayoipenda. Yatafsiriwa mustakbilatin wa mudbiratin, Maana yake ni kwamba si kweli, si kweli. Kina Said bin Musayyib wanaotajwa wamenawa, na huyu Said bin Musayyib anaambiwa eti amesema maneno haya katika kitabu cha Imam Malik kinachoitwa Kitabu Sirri. Imam Malik, Malik bin Anas, Sheikh al-Madhhabi, awe ana kitabu cha siri, hajakileta ulimwenguni kisomwe, kakitunga alafu anacho mwenyewe kona kote atembea nacho. Cha nini? Kakitungia nini? Kwamba amesema katika kitabu siri, ana kitabu chake cha siri cha nini? Hili ni swali la kwanza. Yaani shekhe atunga kitabu aandike anayoyataka, na miongoni mwa aliyoyaandika ni kwamba yaruhusiwa mtu kumwendea mke wake kinyume cha maumbile. Halafu amemaliza kuandika kitabu hakukitoa, akabaki nacho cha siri, kitabu cha siri changu mwenyewe. Hicho kitabu kitakuwa kina kazi gani? Lakini swali la pili, kumbe kitabu cha siri wewe umejuaje? Wao wanaotuambia kwamba huyu kasema katika kitabu cha siri ambacho hakumpa mtu kabaki nacho, wewe umekijuaje hicho kitabu? Hili ni swali la pili, lazima utueleze. Wewe umekipata wapi? Alivyokufa akakuachia wewe ndio uendelee kubaki na hiyo siri? Imam Malik, Sheikh al-Madhhab, Imam Ahli Sunna wal Jamaa, Imam Ahli al-Madina, Imam Dar al-Hijra, Imam Malik. Wama adraka ma Imam Malik? Wa Imam Malik unamfahamu au unamsikia? Imam Malik anaishi ni mtukufu chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Imam Malik amekataa kuvaa viatu Madina kwa sababu Madina ni mji aliokuwa akiishi Mtume, na yeye akaona si adabu kutembea na viatu Madina, si adabu. Kafa peku peku, kwa taarifa yake, peku alipokuwa anamheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Watukufu wa Uislamu, Uislamu hauna sehemu unaiacha bila maelekezo. Yatakiwa tuwe nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majambo. Hakuna jambo lililoachwa hatukupewa maelekezo katika jambo hilo, bali humo chumbani nitafute mimi nina kitabu kabisa, bali shekhe yoyote anacho, si mimi tu, ni kitabu Ishratu Nisaa. Hiki ni kitabu cha kuwafundisha wanaume namna ya kuishi na wanawake, kuanzia msikitini mpaka ndani ya chumba chako wewe na mke wako, ni mambo gani yanayotakiwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Allahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli muhtadun muhtadun, wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qala azza min qa'ilin alim, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum وقدموا لأنفسكم واتقوا الله. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي